Kwa hivyo la tastahi min i'tai lqalil fa inna hirman aqallu minhu, usione aibu kutoa kidogo ulichokuwa nacho, na ni bora zaidi ukatoa kidogo ulichokuwa nacho kuliko kuto kutoa kabisa. Maneno mazuri sana haya ndugu zangu. Maisha tunayoishi, mimi namtegemea Juma, Juma anamtegemea Mudi, Mudi ananitegemea mimi. Maisha tunayoishi ndugu zangu ni mzunguko wa kusaidiana. Leo matatizo yapo kwangu, kesho yapo kwako. Leo matatizo yapo kwa fulani, kesho yapo kwangu. Ndiyo maisha tunayoishi ndugu zangu. Unapomsaidia mtu kile kidogo ulichokuwa nacho, huenda yeye siku nyingine akaja akakusaidia kikubwa, akbar min dhalik, akaja akakusaidia kikubwa kuliko kile kidogo ulichompa. Haya ndiyo maisha tunayoishi ndugu zangu. Unapomsaidia mtu leo, kesho na kesho kutwa yeye atakuja kukusaidia. Na ndugu zangu, nukta muhimu hii lazima pia niiseme. Unaposaidia watu usitegemee kulipwa na usitegemee malipo, kwamba namsaidia fulani na yeye atakuja kunisaidia. La, tegemea malipo kutoka kwa Mungu, usitegemee malipo kutoka kwake. Saidia mtu aondoke, usilazimishe ya kushukuru. Haya ndio maisha mazuri ndugu zangu, na huku ndiko kusaidiana kuzuri. Watu wa nyumba ya Mtume walisaidia, waliposaidia wakasema la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walisaidia alafu wakasema hatutaki shukurani kutoka kwenu wala hatuhitaji malipo kutoka kwenu. Kwa hivyo unapomsaidia mtu ndugu zangu, msaidie kwa kutegemea Mwenyezi Mungu atakusaidia, sio kwa kutegemea yeye atakusaidia. Itatokea siku Mungu atamsaidia yeye kuja kukusaidia, na usisaidie mtu ili aje kukusaidia au ili aje kukupa baadaye. La, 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 la. Usifanye.